Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate kujua machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Morogoro eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha baadhi ya watu kutupa taka hovyo na hivyo kuhatarisha usalama wa afya za watu. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wameiomba serikali kuchukua hatua za kuondolewa kwa taka hizo kutokana na harufu mbaya inayotoka, jambo ambalo wamesema ni hatari kwa afya ya binadamu.
Hili kiukweli limekuwa tatizo sugu na serikali zetu kiukweli zimefeli, kwa sababu takataka mpaka kwanza ukiona zinawekwa barabarani, kwa sababu hapa ndio taswira katika taifa, barabarani ndio kila kitu. Kuna watu wanapita biashara kama hivi, kuna watoto kama hawa, lazima watakuwa affected. Kwa hiyo hili ni tatizo sugu na serikali zetu zimefeli kabisa kabisa kuhusu swala zima la usafi.
Ukiangalia takataka zipo tangu jana hapa, watu wameanza kuweka tangu jana. Ukiangalia lenyewe ndio kama hii hapa, zinaondolewa nusu, alafu kurejea inakuwa ni vigumu. Kwa maana taka zinaweza ikakaa tena mpaka siku ya pili hapa au mpaka wenyewe wanapokuja kuamua na kuja wanaziondoa. Mimi wito wangu kwa serikali kwa ujumla, kwanza na ningependa ili swala hili hapa ni kwanza lifanyiwe kazi kwa usumbufu wa taka hizi hapa.
Tuendelee kwa Kurasa. Wizara ya Mali ya Asili na Utalii, Idara ya Misitu na Nyuki nchini Tanzania imeomba kuchukua hatua za haraka za kuwaondoa nyuki walioweka makazi yao katika eneo la makazi ya watu katika mtaa wa Bukima Makumbusho jijini Dar es Salaam. Nyuki hao wanadaiwa kuwepo katika eneo hilo kwa muda mrefu, jambo ambalo wakazi wa mtaa huo wamesema wamekuwa wakitishia usalama wa maisha yao na hivyo kuitaka serikali kuwasaidia kuwaondoa.
Mimi nilikuwa napendelea Wizara ya Maliasili waje kuwatoa wanyuki na vile vile TANESCO, kwa sababu ili jengo hii nguzo huu mwaka kama wa 10 na haitumiki, yani imekaa tu. Ikiwezekana TANESCO pia waje kuitoa hii nguzo, inaweza ikasaidia usalama wa ile eneo kuliko sisi tunakaa tu, nyuki wanatung'ata, tunakaa tu, hatutoi taarifa kwenye vyombo kama hivi. Lakini nashukuru leo.
Nyuki wametokea kukaa hapo kwa sababu msimu wa zamani na wanazaliana, kweli wanaleta madhara katika hapa. Sema sasa msimu watakao ondolewe, wenyewe TANESCO bado hawajaweza kuondoa.
Labda sasa unaiambiaje Wizara ya Maliasili na wataalamu wa nyuki kwa ujumla?
Waweze, kwa sababu sisi wenyewe wenye nyumba hapa tumeshindwa kuwaondoa kwa sababu kweli ni wako wengi sana, afu wanakaa ndani ya huo mstimu. Hatuwezi kuwatoa, tumeshindwa, tumejaribu kila njia. Labda wenyewe wataalamu ndo waje, tunaomba aje kuwatoa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetakiwa kuifanyia ukarabati barabara inayounganisha mtaa wa Kachube na Kisiri iliyopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kutokana na barabara hiyo kuwa na mashimo na makorongo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na baadhi ya madereva wanaotumia barabara hiyo ambao wameeleza kuwa eneo hilo limekuwa likichangia kuharibu magari yao.
Watu wanatafuna sasa, sitafune vipi na hela wenyewe wasimamii? Wewe nikupe fungu tu, ina maana hata wewe mwendesha basi unatafuna. Sasa usitafune kwa sababu gani? Watu wanachikichia vitambi ndio kama kawaida, magari yanakwama na sisi tunasukuma tunapata hela yake ya kongoloke. Sio migari mingine ile kule. Watu wananunua wanatembelea mabarabara kama haya mabovu, sasa tufanyaje?
Njia zilizo nyingi ni hali yenyewe hii, sio hapa tu. Njia ambayo na afadhali ni Mwananyamala ambayo inapitia kwa Mazakaria, lakini huku kote huku kubovu. Mtu kitaka kupita sehemu ambayo ina afadhali kidogo, ndio upite njia ya Victoria ambako ni foleni. Njia ambazo shortcut ni hizi, hawazijali. Kama usitengeneza watengeneza, lakini zinakuwa rafu. Umeona? Kwa naomba serikali watuangalie sisi wananchi nini wakazi wa Kijitonyama na Makumbusho, ili waweze kutengenezea hizi njia ziweze kupita katika hali ambayo ipo sawia.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Deogratius Kitama. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.